Kila mtu atalia na kusaga meno. Nisaidie kitabu cha Sefania 1 mstari wake ni wa 14 hadi 18.
Sefania 1
14 hadi 18 inasemaje?
inasema, hiyo siku ya Bwana iliyo kuu
Siku ya Bwana iliyo kuu hii karibu, hii karibu,
i karibu, i karibu, nayo inafanya haraka sana.
Nayo inafanya haraka sana.
Naam, sauti ya siku ya Bwana,
Naam, naam, sauti ya siku ya Bwana,
shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko.
Yaani sauti ya Bwana aliye shujaa analia kwa uchungu mkubwa anapoona watu wake wamepotea. Ndiyo,
Siku ile ni siku ya ghadhabu,
siku hiyo ni siku ya ghadhabu kubwa,
siku ya fadhaa na dhiki,
siku ya fadhaa na dhiki,
siku ya uharibifu na ukiwa,
siku ya uharibifu na ukiwa,
siku ya giza na utusitusi,
siku ya giza na utusitusi,
siku ya mawingu na giza kuu,
siku ya mawingu na giza kuu,
siku ya tarumbeta na ya kamsa
siku ya tarumbeta na kamsa.
Juu ya miji yenye maboma.
Asante. Yesu anasema katika kitabu cha Sefania, hiyo siku ambayo inakuja ni siku ya ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anawahurumia wake leo, amewatuma wajumbe wake ili waje kuwafahamisha watu wa hapa katika mji huu ya kwamba Yesu yupo karibu, na dalili za kuja kwake alisema watakuja kwenu manabii ambao ni wa uongo. Watu wengi watakuja kwa ajili ya kuwadanganya na kuwaambia Yesu ndiye Kristo, lakini watu hao ni watu wa uongo. Nisaidie 24:24 Mathayo.
24:24 Mathayo inasema,
Anasemaje?
Inasema,
Ndiyo,
inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
ndiyo, Sikiliza kwanza, anasema watatokea Makristo, watu wanaojiita ni Wakristo lakini ni Makristo wa uongo, ehe,
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo,
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule.
Kwa hivyo watatokea Makristo wa uongo, watatokea na manabii wa uongo, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Saidia 25.
25 nasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu ametoa agizo akasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Lakini leo tunaona watu wanakuwa wanawapuuzia maandiko, wanakwenda katika ibada siku ya kusali, na wanapokwenda wanasomewa maandiko katika Biblia, wanasomewa mistari minne au mitatu, alafu mtumishi wa Mungu anarudi nyumbani anahifadhi Biblia, hasomi. Kwa hivyo asiposoma kanisani, alisomea mistari mitatu, hazijui njia ambazo anaweza kumshinda adui kwa sababu hasomi. Kwa hivyo wanapokuja manabii wa uongo, wanapokuja watumishi ambao ni wa uongo, wanapowahubiria wao wanakuwa tayari kuwapokea kwa sababu hawajajua njia ambazo wanaweza wakawakwepa manabii wa uongo. Wanajikuta wamenaswa na mitego ya manabii wa uongo. Naomba nisaidie kitabu cha Isaya 9:16.
Isaya 9 16 inasema, Inasema, kwa maana waongozao watu hawa
16. Anasemaje? Ndio, kwa maana hao manabii ambao ni wa uongo wanapowaongoza
ndio wawakoseshao.
Ndio wanaowakosesha, kwa maana wao wanawafundisha, na kwa sababu nyinyi hamjui ya kuwa hao ni wa uongo, basi wanawapoteza, na kwa sababu wamewapoteza, hautakuja kujitetea siku ya mwisho useme kana kwamba mimi nilihubiriwa, niliambiwa na mtu fulani kwamba wewe ndiyo Kristo, wakawahubiria wakapewa miujiza. Naomba uende katika Yeremia 14:14. Utasema kwa sababu alishaweka angalizo na akasema usome upate kutambua ya kwamba kuna manabii wa uongo watakaotokea na kuna wale ambao watakuja wenye injili ya kweli upate kuwajua. Bila kusoma hutaweza kujua na kuwatofautisha.
Soma andiko,
14:14 Yeremia inasema, ndipo Bwana akaniambia,
anasemaje? Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi,
wanatabiri uongo kwa jina langu,
mimi sikuwatuma
mimi sikuwatuma, sikuwaamuru, wala sikusema nao.
wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Kwa hivyo hawa manabii ambao ni wa uongo wanawahubiria habari za uongo, wanawatambua kwa uaguzi ambao ni batili, au uaguzi wa uongo. Lakini namna ya kuwajua hawa watumishi wa Mungu, Mungu ameweka angalizo na ameonyesha watu katika maandiko matakatifu ya kwamba mkitaka kuwajua watu hawa wanawajia kuwahubiria habari ya tumaini lililo jema, muwatambue kwa namna hii. Nisaidie kitabu cha Isaya 8:20. Ili tuwajue hawa ni manabii wa kweli na hawa ni manabii wa uongo. Utawajua kwa njia gani? Soma maandiko, anasemaje?
Inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Hawa manabii watakapokuja kwenu na kuwahubiria, kitu cha kwanza wanahitajika waenende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa wasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwao hao hapana asubuhi.
bila shaka kwao hawa hapana asubuhi. Kwa hivyo wale wanaowahubiria, Mungu amewapa angalizo, akawaambia wakati watakapokuja kuwahubiria lazima waenende kwa sheria na ushuhuda, na wasipoenenda sawasawa na sheria na ushuhuda, wasipoenda sawasawa na neno hilo, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo ukitaka kumjua nabii yeyote wa uongo, ukitaka kumjua mhubiri au mchungaji yeyote wa uongo, utachukua sheria na zile sheria utatumika nazo kumpima na upate kujua kama huyu ametumwa na Mungu ama huyu ni mlaghai, kwa sababu wengi manabii wa uongo wametokea duniani, na hii ni ishara ya kwamba Yesu yu karibu. Maana alisema wakati atakapokaribia, wakati atakapokuwa yupo karibu kurudi, kutakuwa na manabii ambao ni wa uongo, na manabii wa uongo wengi wamekwisha kutokea duniani, wanawafundisha watu na wamewapoteza watu, yamkini hata walio wateule. Leo watu wameacha kuwafuata manabii wa kweli, wameacha kuwafuata wahubiri ambao ni wa kweli, wamewafuata manabii wa uongo, kwa sababu watu wanapenda miujiza, watu wanapenda miujiza, wameacha kuwafuata manabii wa kweli. Mtu anahitaji afanikiwe katika dunia hii, mtu anataka apate utajiri katika dunia hii, lakini dunia hii inafika mwisho, dunia hii inafika mwisho. Utajiri wako hautakusaidia kitu chochote katika siku ile ya ghadhabu ya Mungu, kwa sababu utajiri huu utapita. Manabii na mitume wa kweli lazima wakuhubirie Injili ya ujumbe wa malaika watatu kama alivyotangulia mtumishi. Ujumbe wa malaika watatu katika siku hizi za mwisho ndiyo unapaswa kuhubiria, upate kujua ufalme wa Mungu uko namna gani na njia gani unazopaswa kuzifuata, na bila kutambua njia za kufuata, basi ujue bila shaka wewe utaangamia kwa kukosa maarifa. Maana ya kukosa maarifa ni kutokusoma maandiko matakatifu na yamewekwa katika Biblia. Maandiko yamewekwa katika Biblia kwa ajili yetu sisi wote ambao tuko katika mji huu, tusome na tupate kutambua kwamba Yesu Kristo ni nani, kama alivyotangulia mhubiri akasema, uzima wa milele. Ili upate uzima wa milele ni kwanza umjue Mungu wa pekee na wa kweli, umjue na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Bila ya kufahamu hivyo, wewe utapata uzima wa milele. Maana uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli. Hiyo ndio sheria ya Mungu ambayo wewe ukiifuata utamjua Mungu wa pekee na wa kweli. Naomba nisaidie kitabu cha Yohana 14:15.
14:15 Yohana
Ndiyo, 14:15 Yohana anasemaje?
inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndiyo, mkinipenda. Leo kuna watu wanasema ya kwamba Kuna sheria za Mungu au kuna amri za Mungu ambazo zilikwisha. Leo tunaishi kwa imani nyingine, na imani hiyo ni upendo. Naomba usomee kitabu cha Warumi 13 anzia mstari wa 9. Anasema tumepewa amri mpya ya upendo, lakini ukiwa na upendo huwezi kuzivunja sheria za Mungu. Mtu anakubali kwamba Mungu amesema usiibe, lakini Mungu, watu wanakubali, wanakataa, wanasema Mungu hajasema usivunje Sabato au uvunje Sabato. Kwa hivyo wanakataa sheria kadhaa katika maandiko wakijificha katika upendo. Naomba nisomee andiko, anasemaje?
Inasema Warumi 13:9 inasema, maana kule kusema usizini,
Anasemaje? Maana kule anzia 8 juu, ndiyo,
inasema 8, msiwiwe na mtu chochote
msiwiwe na mtu chochote
isipokuwa kupendana, kwa maana umpende mwenzako umeitimiza sheria.
isipokuwa kupendana. Kwa hivyo watu wanajifunza katika kichaka hicho kwamba ukiwa na upendo haina haja ya kushika sheria nyingine, lakini upendo unakuwa umebeba sheria. Ukiwa na upendo utatii sheria. Endelea kusoma msomaji, anasemaje?
Inasema maana kule kusema usizini,
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani,
usiue, usiibe, usitamani, na ikiwemo amri nyingine yoyote imejumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
ndiyo, ndiyo, Kwa hivyo ukiwa na upendo utazishika sheria za Mungu. Ukiwa na upendo utampenda jirani yako. Ukiwa na upendo utampenda Mungu. Kwa hivyo leo watu wanazikataa sheria za Mungu kwa sababu wanapenda miujiza, wamekubali manabii wa uongo wanaowapoteza, wakasahau kumpenda Mungu aliye wa kweli. Na msingi wa kweli wa Mungu ni kumpenda Mungu na kuzishika sheria zake. Maana ili uwe mtakatifu wa Mungu unatakiwa uwe katika hali gani? Nisaidie kitabu cha Ufunuo 14:12.
Ufunuo 14:12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Ufunuo 14:12, msomaji anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu
hawa wazishikao amri za Mungu
hao wazishikao amri za Mungu.
na imani ya Yesu Kristo.
Bila kuzishika amri za Mungu, bila kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, wewe ni mtu wa kupotea. Na ili usiwe mtu wa kupotea, ni lazima uzishike sheria za Mungu na uwe na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu, mlioko katika mji huu, Mungu ameona ni vyema injili hii ije katika mji huu. Kuna wakati ambao utafika, mtawatafuta wahubiri lakini hamtawaona. Sasa hivi mlango wa rehema umefunguliwa kwa ajili yako wewe uingie katika uzima wa milele, lakini kuna wakati mlango utafungwa, na mlango wa rehema ukishafungwa, hautawaona wahubiri wakiwahubiria tena, hautapata nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Kuna wakati mtatafuta manabii mtakosa kuwaona. Sasa Yesu anatoa ushauri huu. Naomba nisaidie kitabu cha Mathayo 7, Mathayo 7 anzia 15.
7:15 Mathayo inasema
Anasemaje?
jihadharini na manabii wa uongo,
Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani
lakini kwa ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
ni mbwa mwitu wakali.
Endelea na andiko.
Endelea kusema mtawatambua kwa matunda yao.
Kwa hivyo hawa manabii wa uongo na manabii wa kweli wanapowajia, mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba
Je, watu wanachuma zabibu katika miiba?
au tini katika mibaruti?
Yaani haiwezekani kwamba watu waende katika miiba wakachume mizabibu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Au waende katika mibaruti wapate tini. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Endelea kusoma msomaji.
Inaendelea kusema hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri
Anasemaje? Hivyo kila mti mwema unazaa matunda mazuri,
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
na mti ambao sio mwema, mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Endelea kusema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya,
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo msomaji, kwa hiyo ndugu zangu mlioko mahali hapa, mtambue ya kwamba hakuna nabii yeyote wa uongo. Nabii wa uongo atakayewahubiria habari njema ya ufalme wa Mungu, wala hakuna nabii wa kweli wa Mungu atakayewahubiria injili ya uongo. Kwa maana mti mwema unazaa matunda mazuri na mti mwovu unazaa matunda mabaya. Kwa hivyo leo Mungu anataka kuwajulisha ya kwamba mpate kuwafahamu manabii ambao ni wa uongo kwa njia moja tu. Naomba nirudie, naomba nisaidie kitabu cha Isaya 8:20 ninapokwenda kumaliza.
Isaya 8:20 nasema,
Anasemaje katika Isaya 8:20?
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
ikiwa wasemi sawasawa na neno hili,
ikiwa hao manabii wa uongo au umeona na kudhani ya kwamba ni wa kweli, ikiwa hawasemi sawasawa na neno la sheria na ushuhuda, ehe,
ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hao hapana asubuhi.
Bila shaka kwao hao hapana asubuhi, kwa sababu Mungu ameweka tahadhari. Mungu ameweka tahadhari, ametufahamisha mambo ya ibilisi shetani kabla tujafikia, kwamba shetani atakapokuja atakuja kwa njia hii, na makala wake watakapokuja watakuja kwa njia hii. Ili mpate kuwafahamu, ni lazima msome maandiko matakatifu. Leo Biblia tunazo, na hata sasa hivi hii digitali imeleta Biblia katika simu. Biblia zipo katika simu, unaweza kuwa mahali popote ukasoma. Ndugu zangu, dunia hii ilipofika imefika mwisho. Kwa hivyo kama imefika dunia mwisho, inapasa watu wajue njia ambayo wanahitajika kupita, lakini usipojua njia unayotakiwa kupita, utapita njia ambayo itakupeleka katika upotevu. Maana kuna njia ionekanayo njema machoni kwa watu, lakini mwisho wake inaelekea katika jehanamu ya moto, na ni lazima uzitambue kwa kusoma maandiko matakatifu. Usiposoma hautaweza kujua hao manabii wa kweli wala manabii wa uongo. Itakuwa kila atakayekuja kuwahubiria mtawapuuza, mtawapuuza, na huenda mkasema ya kwamba wamekosa kazi za kufanya, huenda mkasema hawa wamekosa kazi za kufanya, lakini hatujakosa kazi, ila hata hii tuliyokuja nayo hapa ni kazi ambayo tumetumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mwenye sikio na asikie maneno haya ambayo Mungu ametutuma watumishi wake tuyalete katika mji huu. Tunapenda kuwakaribisha na siku zijazo ambazo tutakuwa mahali hapa, mpate kuendelea kujifunza pamoja nasi na muendelee kujifunza na kujua yale ambayo Mungu ametutuma. Maana tutakapotoka hapa tutaenda sehemu nyingine, maana injili hii ipo kwa ajili ya watu wote, haipo kwa ajili ya watu wa mji huu tu. Tutaenda katika mji mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawashukuru watu wote ambao walioko mahali hapa na waliosikia maneno haya. Mungu apate kuwabariki na muwe na usiku mwema. Niwachie wahubiri wengine. Amani iwe pamoja nanyi.
Amina. Katandike kidogo utatu kidogo tu kama dakika 20, katandike utatu kama dakika 20. Minya hapo ili tufunge.